Nirambe Humohumo sehemu ya pili. Nikukaribishe tena mpenzi msikilizaji kusikiliza sehemu ya pili ya chombezo letu linalokwenda kwa jina la Nirambe Humohumo. Mtunzi na msimuliaji wa chombezo hili naitwa Victor Dismas, inapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Vile vile unaweza ukanipata katika ukurasa wa Instagram Victor Dismas, Facebook Victor Dismas Vanmanda. Simulizi hii inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena channel ya YouTube. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Hii ni sehemu ya pili. Tujikumbushe kidogo katika sehemu ambayo ilikuwa imepita. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo tayari nilikuwa nimeshahamia katika ile nyumba ambayo nilikuwa nimepanga. Nyumba hile ilikuwa na wanawake wengi sana ambao wengi wao niliwaona kwamba ni wazuri sana. Na sasa nilikuwa nimetoka kununua chakula na kuongozana na binti mmoja hivi ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Hadija. Tuliagana na Hadija kisha mimi nikarudi chumbani kwangu. Nilipokuwa chumbani kwangu napata chakula, ghafla nikashangaa mlango wa chumbani kwangu ukigongwa. Sikujua ni nani alikuwa anagonga mlango ule, kwa sababu sikuwa na rafiki wala ndugu katika eneo lile. Naam, sasa tuendelee na simulizi yetu hii ili tuweze kujua ni nani alikuwa anagonga mlango ule na kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi hii. Nilienda kufungua ule mlango ili niweze kujua ni nani anagonga. Nilipofungua mlango, macho yangu akakutana na baba mwenye nyumba. Niliogopa kidogo kwani sikujua alikuwa amefuata nini chumbani kwangu kwa wakati huo. Shikamoo baba, nilimsalimia baba mwenye nyumba. Marahaba kijana, nilikuja kuangalia kama tayari umeshamia katika chumba chako, yule mzee alisema. Nimehamia tayari, nilisema huku nikivuta pumzi, sababu nilihisi yule mzee atakuwa amekuja kuongea kuhusu Hadija. Alikuwa ni baba yake na Hadija. Yule mzee aliondoka na mimi nilirudi chumbani kwangu. Nilimalizia kula chakula kisha nikaelekea kuoga ili niweze kulala. Wakati natoka kuelekea bafuni, nikakutana na Hadija akiwa anaelekea msalani. Kaka Vise, nilidhani umeshalala, Hadija aliniuliza. Hapana, siwezi kulala sasa hivi kwani mie ni kuku, nilisema huku nikitabasamu. Haya bwana, usiku mwema, Hadija alisema huku akitabasamu. Nami nilisema huku nikianza kuingia chumbani kwangu. Wakati naelekea chumbani kwangu nikawa namwangalia Hadija kwa macho ya wiziwizi. Hadija alikuwa amevaa kanga kifuani huku mapaja yake yakiwa nje. Alikuwa ni mzuri sana kwani alikuwa na mapaja yaliyokuwa yamenona sana huku nyuma kiuno chake kikiwa kimebinuka mfano wa nyigu. Kilizidi kunipagawisha mwanaume. Ngozi yake ilikuwa ni ya maji ya kunde, pia ilikuwa ni nyororo sana. Ninaposema kwamba alikuwa ni binti mzuri, ni kweli binti mzuri, japokuwa alikuwa hajamzidi yule binti ambaye nilikuwa nimemwona pale kwa siku ya kwanza pale katika ile nyumba. Yaani namaanisha yule binti ambaye alikuwa na asili ya kishombeshombe hivi, mtoto la Kiarabu. Lakini Hadija naye hakuwa haba, alikuwa ni mzuri kidogo. Kaka Vise, hujaingia tu ndani? Nilisikia sauti ya kike ikiniongelesha. Nilishtuka sana baada ya kuona kwamba nipo pale mlangoni huku macho yangu yakiwa yanamwangalia Hadija. Macho yalikuwa yanaangalia kule chooni ambapo alipokuwa binti yule. Hakuwa mbali sana na mimi. Wakati anaongea maneno yale, alikuja mpaka pale ambapo nilipokuwa nimesimama. Kisha akanipiga kibao kidogo ambacho kilikuwa kimenishtua sana. Niliamua tu kutabasamu kisha nikaingia chumbani kwangu. Nilipitiliza moja kwa moja kulala sababu kesho yake nilikuwa nahitajika kazini mapema sana. Ilikatika wiki moja huku maisha ya pale yakiwa mazuri. Ila nilichokuwa nakipenda sana katika nyumba hile ni jinsi wanawake walivyokuwa wamejazana pale. Mwenye nyumba alikuwa na watoto wawili wa kike huku wapangaji wengine wakiwa na ndugu zao wa kike pale. Pia kulikuwa na wanawake watatu ambao walikuwa wamepanga chumba kimoja. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa chuo, yani walikuwa ni wanafunzi ambao walikuwa wameamua kupanga tu mtaani.
Kichwani mwangu nilikuwa nimeshapanga kwamba lazima niwarambe wote, kwani binafsi nilikuwa napenda sana watoto warembo. Yani ninapozungumza watoto warembo, yani mwanamke yeyote ambaye alikuwa kidogo na muonekano, nilikuwa lazima nipite naye. Na kwa kipindi hicho ambapo nilikuwa huru pale chumbani kwangu, sikuwa na mtu yeyote ambaye angeweza kunibana, la ningeweza kuwafaidi hao wote. Yani sikutaka kuacha hata mtu mmoja katika nyumba hiyo. Kichwani nilikuwa nimeanza kutafuta mbinu jinsi ya kuwateka warembo wote katika nyumba ile ili niweze kuwatafuna wote. Nilifikiria sana huku nikijipa matumaini kwamba najua itawezekana kuwatafuna wote katika nyumba ile. Nikimpata mmoja lazima waambie wenzake, nilijisemea mwenyewe. Siku moja nikiwa geto kwangu naangalia movie, mara nikashangaa mlango wa chumba changu ukigongwa taratibu. Nilienda kufungua mlango na kukutana na Hadija akiwa pale mlangoni. Mambo vipi? Alinisalimia binti huyo anayejulikana kwa jina la Hadija. Poa, niambie. Nami nilimjibu, nimekuja tuangalie wote movie chumbani kwako, Hadija alisema. Sijui alikuwa na nini, kwani sikujua alichokuwa nakitaka heti kuangalia movie chumbani kwangu. Sidhani kama ndio lilikuwa lengo lake la yeye kuja chumbani kwangu, labda kuna kitu kingine alichokuwa nacho. Ila sikupenda kukurupuka, bali nilikuwa namsikiliza tu ili aweze kuniambia nini ambacho kilikuwa kimemleta chumbani kwangu. Hadija, hauoni kwamba sasa hivi ni usiku? Niliamua kumuuliza. Vincent, sikiliza, nyumbani wote hawapo, wameenda Tanga, kwa hiyo nimebaki peke yangu, Hadija alisema. Poa, unaweza kuingia ila watu si watatufikiria vibaya? Nilimuuliza Hadija. Wala usiogope, hakuna mtu akutufikiria hivyo, Hadija alisema. Tuliingia ndani na wote tukakaa kitandani. Alikuwa amekaa kwa kuogopa sana, kwani alikuwa amevaa sketi fupi ambayo ilikuwa inaonyesha mapaja yake. Mate yalikuwa yananitoka, lakini nikajizuia hili nisiweze kuonekana mlafi mapema. Yani sikutaka kuonekana nina uchu wa ngono kwa wakati huo. Niliweka movie ambayo alikuwa anataka ili kuweza kupoteza muda kidogo. Nilikaa mbali kidogo na Hadija japo nilikuwa namtamani sana. Vise, una movie za watu wazima? Aliniuliza huku akionekana kama hana aibu kidogo. Ninazo, nilisema huku nikiwa kama siamini kile kitu ambacho alikuwa amekiuliza binti huyo. Yani alikuwa ameuliza eti kuhusu movie za watu wazima. Lilikuwa ni jambo geni sana kwa mwanamke kuuliza movie kama zile. Weka basi, alisema Hadija kwa kubana pua yake. Naam, nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena kwa ajili ya kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Pia nikukumbushe kwamba hili ni chombezo, kwa hiyo usisikilize kama huna umri chini ya miaka 18. Simulizi hii au chombezo hili alikufai, lina lugha za kikubwa. Sasa tuendelee na simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Nirambe Humohumo, na hii ni sehemu ya pili. Nilishuka kitandani kisha nikafunua begi langu na kuanza kutoa CD mbili ambazo zilikuwa na movie za watu wazima. Nilichukua moja ambayo hata mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kuiangalia, nikaweka kwenye deki kisha nikapunguza sauti. Nilirudi pale kitandani na kujitega mbali kidogo na binti huyo. Movie ilianza kukolea sababu ilikuwa na mambo mazito sana. Taratibu nilimuona binti Khadija akianza kubadilisha mikao, kwani mizuka ilikuwa tayari imeshampanda. Mimi mwenyewe mzee wangu alikuwa ameshasimama mpaka nikahisi anataka kuchomoka katika suruali yangu. Sijui nilikuwa nafikiria nini kwa wakati huo. Nilikuwa namtamani binti huyo, lakini ningefanyaje? Sikutaka kuonekana mrafi. Nilibaki tu kusubiri nini ambacho kiliendelea pale ndani. Japokuwa nilijifanya mgumu, lakini uzalendo ulianza kunishinda, sababu nilikuwa naangalia movie huku nikiangalia mapaja ya binti yule yalivyokuwa yamenona. Mzee wangu alikuwa amezidi kutuna na kufanya hasira zake ziongezeke maradufu.
Niliamua kukaa kimya, lakini nikaona bora nikatoa ile movie kwa sababu nilikuwa inanitesa sana. Vise, acha bwana, mbona unatoa? Alilalamika binti Khadija. Mimi nateseka bwana, nilimwambia. We mshamba kweli, unakufaje na njaa wakati chakula nakiona? Khadija alisema na kunifanya nizidi kumshangaa sana. Alikuwa anamaanisha kwamba chakula ni yeye na mimi nina njaa, sasa kwa nini nisimtafune? Hapo nilishagundua kitu kuhusu maneno ambayo alikuwa ameyasema binti huyo. Nilisimama wima kama askari waliokuwa kwenye gwaride la maadhimisho ya sikukuu ya uhuru. Khadija alikuwa ananiangalia huku akitabasamu kama anafurahia kitu hivi. Huyu mtoto anaonekana na hamu sana, ngoja nimuonyeshe mambo, lazima akawahadithie wenzake, sababu nilipanga kuwaramba wote. Hey, hii nyumba lazima itanikoma, nilijisemea mwenyewe. Niliamua kuinama chini, kisha nikapeleka mkono wangu kwenye mapaja ya binti huyo. Wala hakuonyesha kushtuka, badala yake alitanua miguu yake huku akinilembolia macho yake. Sketi aliyokuwa amevaa ilikuwa fupi sana, ikawa inapanda juu na kusababisha tunda lake liweze kuonekana vizuri. He, uchu ulizidi kunipanda maradufu. Kwa jinsi nilivyokuwa namuona utamu wake, hakika nilizidi kupagawa. Wala sikuwa na papala, sababu ndege alikuwa ameshaingia kwenye kiota chake. Nilimlaza chali huku nikimlalia kwa juu na kuanza kuchezea kifua chake. Nilikuwa nachezea taratibu sana. Nilipeleka mdomo wangu kwenye mdomo wake na kuanza kubadilishana ile juisi. Si unajua ile juisi ya watu wazima ambayo sio na ladha, lakini katika eneo lile ladha yake ilikuwa ni nzuri sana. Binti huyo alikuwa ni fundi sana katika kuchezea ulimi wake. Nguvu zilianza kumuisha, pia alikuwa na hema kwa kasi sana. Nilipeleka mkono wangu mpaka kwenye tunda lake ili nipime kama lipo tayari kwa ajili ya kuliwa. Nilipoligusa lilikuwa bado alipo salama kwa ajili ya kuliwa. Lilikuwa alijaiva vizuri. Nilitoa kifuani kwake kisha nikaenda kwenye begi langu kwa ajili ya kutoa vitendea kazi vyangu. Nilichukua chupa ya asali pamoja na box la kinga na kurudi pale alipokuwepo binti huyo. Wewe, asali ya nini sasa? Binti huyo aliniuliza. Wewe subiri nikuonyeshe, niliongea huku nikimsogelea. Nilimchajua nguo zake zote na kumwacha kama alivyokuwa amezaliwa. Nikaanza kumpaka ile asali mwili mzima kuanzia shingoni mpaka kwenye tunda lake la katikati. Mwanaume nilikuwa siogopi kitu chochote kwa sababu nilikuwa nimedhamiria kukomesha nyumba ile yote. Yani sikutaka kuwa na mchezo katika suala la kufanya mapenzi. Nilikuwa fundi sana. Ninaposema fundi, mpenzi msikilizaji, hasa wewe binti wa kike, laiti kama ungekutana na mtu kama mimi, hey, ungesahau wanaume wote ambao umekutana nao. Nilipomaliza kupaka asali ile, nikaanza kuilamba kuanzia pale shingoni na kushuka mpaka kwenye tunda lake la katikati. Nilinyonya sana kwenye tunda lake mpaka Khadija akawa analia kwa nguvu sana. Alikuwa analia kwa utamu ambao alikuwa anausikia kwa muda huo. Nilipoona tunda lake lilikuwa tayari limeshaiva, nikavaa mpira kisha nikaanza kuingiza mashine yangu taratibu katika tunda lake lile la katikati. Mwanaume nilikuwa nasikia utamu maridhawa kutoka kwa binti huyo. Tamu. Hayo ndiyo yalikuwa maneno kutoka kwa binti huyo. Nilipoona ana ujanja wowote, nikaona hiyo ndiyo fursa ya kumshangaza hili akawaambie wenzake. Nilichomoa mashine yangu, kisha nikaenda ukutani nikapiga ngumi tatu, kisha nikarudi pale kitandani na kujizaba kibao kama chizi hivi. Nilipomaliza nikainama chini na kuanza kulamba sakafu kama sekunde kadhaa hivi. Khadija alikuwa ametoa macho akiniangalia tu. Nilirudi pale tena kitandani na kuanza kuendelea kumkarabati binti huyo. Hatukutumia muda mrefu, wote tukawa tumefika kileleni. Nilizidisha mapigo yangu huku na kuanza kusugua kile kitu ambacho kilikuwa kigumu ndani, kile wanakiita G-spot. Alikuwa analia kwa nguvu huku akijinyonga nyonga. Binti alikuwa anasikia raha ya ajabu. Ninaposema raha, namaanisha ile raha ambayo watu wengi wamewahi kuisikia. Kama wewe haujawahi kuisikia, basi tulia hivyo hivyo.
Kula kwanza mtoli, utazikuta nyama chini. Wote tulifika kileleni na kujitupa pale kitandani. Wakati navua ile kinga, nilishangaa binti yule akiniuliza swali ambalo linifanya nicheke sana na kuamini kwamba lazima ataenda kuambia wenzake wakati wanapiga umbea. Vise, mbona ulikuwa unaramba chini na kupiga ngumi ukutani? Aliniuliza binti huyo. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya pili ya chombezo letu linalokwenda kwa jina la Nirambe Humo Humo. Hey, humo kuna mambo ya kurambana, kwa hiyo hakuna kuremba kama wewe ni bado mdogo ama wale watu wa walokole walokole, humo kidogo hapa wafai, yani humu ni ndani, yani humu ni mwendo wa kurambana humo humo. Je, Vincent ataweza kuwaramba wote kama alivyokuwa amesema? Tayari ameshaanza na binti Adija ambaye amejipendekeza yeye mwenyewe. Nini kitafuata katika simulizi hii? Ungana nami katika sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi hii. Pia nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili upate simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Mimi Victor Dismas niseme asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii ya pili. Bye bye, tukutane tena katika sehemu ya tatu. Usiku mwema.